Release. Naambia nafurahi sana kwa mapokezi ya Kabebi, tumefurahi, baraka kubwa sana. Watu wote waliokuja kumpokea, kumletea zawadi na Watanzania wote, maanti na maanko wa mitandaoni na familia kwa ujumla, nawashukuru sana, tumefarijika sana, yeah.
Bwana, msanii Diamond Platnumz hapa ameweza kutumia kauli fulani ya msanii Harmonize. Bwana, sijui ameitumia makusudi ama sijui ameitumia ndo iwe ili ama ndo ili iwe kiki, lakini sijui msanii Diamond Platnumz ameitumia kwa madhumuni gani hapa. Nitakwenda kukuelezea ni kauli gani hii ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kuitumia kwenye sherehe yake ya baby shower ya mtoto wake ambaye imeandaliwa hivi karibuni na mpenzi wake Zuchu ambaye pia tunaweza sema ni mke wake ambaye jina la kitambulisho cha NIDA anajulikana kwa vile Zuhura. Unajua mtazamaji, ukishakuwa mke wa mtu sasa lile jina la usanii unaliondoa kiasi, unabakia na lile jina lako la ukweli. Sasa kwenye zile sherehe bwana, ikafika ni muda wa Diamond Platnumz ambao ndo baba wa mtoto kijacho ama ndo baba wa mtoto, baba mtoto huyo. Ikabidi aweze kupewa kipaza sauti ili aweze kutoa speech kiasi pale, na akaweza kusema kwamba yeye anampenda sana Zuchu na hajui ampatie zawadi gani Zuchu, sababu anamshukuru sana Zuchu kwa kuwa ameweza kumbebea ujauzito wake, na hata pia anamshukuru kwa kuwa ameweza kumbebea mtoto. Ni jambo la heri kwake. Unajua mwanamke paka akiamua anabeba ujauzito wako basi kumaanisha amekupenda kweli, ile kwa hiari. Mtazamaji, nataka tuelewane hapa. Unaona mwanamke akiamua kwa hiari tu anabeba ujauzito wako, huwa amekupenda huyo, jua amekupenda mtazamaji. Kama una msichana kama huyo, usimwache huyo, amekupenda. Nimesema kwa hiari, lakini ile kwa hiari ile mwanamke kabisa ameamua bana, mimi acha nitulie na huyu mwanaume niweze kumzalia. Lakini zile bahati mbaya zile unafanya kushtukia baby njoo ghetto, kidogo kidogo mtu anaanza kuambia oh, mbona sioni ni zangu, oh, siku hizi sizioni period zangu. Ile mtazamaji, huyo anaweza kuwa hata hajakupenda, ni ile bahati mbaya tu alikuja akajisahau, ndio akawa mengine. Nadhani mpaka hapo umeweza kunielewa. Sasa msanii Diamond Platnumz, tunikurudishe huku kwa Diamond Platnumz, unajua lazima nikupatie story hii, alafu nikuchangamshe kidogo, alafu nikurudishe kidogo, yani usipotee kwa game, usipotee sana. Mimi nakupeleka mdogo mdogo ili tuweze kuelewana. Sasa msanii Diamond Platnumz akaendelea kwa kusema namkubali Zuchu, nampenda Zuchu, ni mpenzi wangu na pia ni msanii wangu. Kwa hiyo basi nazidi tu kumpenda. Kuna wale wanafiki wanasema kwamba nimeweza kumpa ujauzito ili abakie kwenye lebo, lakini hizo huwa ni kiki, ni porojo tu za waandishi, lakini Zuchu usizifate porojo hizo. Wewe jua tu mimi mpenzi wako Diamond Platnumz nakupenda, na hapo nyuma nilikuwa na wapenzi wengi, lakini kwa sasa sina mpenzi yoyote, mpenzi ni wewe tu na nimeamua kutulia na wewe. Halafu baada ya kuongea hivyo akamalizia kwa kusema kwamba bwana, ninasikia peponi kule nikienda nitapewa wanawake 70. Bwana, sitaki hao wanawake 70. Mimi nakutaka wewe tu peke yako. Bwana, watu wakashangilia pale. Lakini nikujulishe tu huu msemo bwana ni msemo wa Konde Boy, Konde Boy Jeshi. Hajazungumza sasa hivi. Sasa hivi ametulia mzee Konde, lakini najua huu msemo ulikuwa ni msemo wake sababu nitakuelezea tu pale ambapo aliweza kusema msemo huu. Harmonize aliweza kusema maneno haya pale ambapo alikuwa amekosana na Kajala, wakakaa kama wiki alafu wakarudiana. Baada ya kurudiana tena akaanza kwenye Instagram yake pale akaweza kupost akiwa anamkumbatia Kajala, huku akanamwambia Kajala, wewe ni mzuri. Mwanzo sasa hivi unafaa uitwe Swalha, jina la Kiislamu hilo nimekupatia. Kajala akasema mbona jina linakaa gumu? Akamwambia hilo ni zuri, utazoea tu. Alafu pia akasema, akaendelea kwa kumsifia hadi Kajala mwenyewe akasema, baba punguza hizo sifa na unakoenda sasa naona unanidanganya. Harmonize akaendelea kwa kusema kwamba wewe ni mpenzi wangu nakupenda sana na nasikia kule mbinguni nitapewa wanawake 70 bikra, lakini wote mimi siwataki.
Wote ndawakataa, nitachagua tu, nitakuchagua tu wewe, nitasema leteni yule yule Kajala wangu, mimi siwataki hao wengine. Hapo Kajala akacheka sana, akacheka sana. Sasa imeenda imepita kama takriban miezi 4 hivi, ndio tunakuja kumuona msanii Diamond Platnumz naye anarudia tena msemo ule ule wa ambao Harmonize aliweza kuzungumza. Sio mbaya mtazamaji, unajua mdomo unaweza kuongea chochote, sio mbaya, na sijasema kuwa ni vibaya, lakini nilikuwa naweka wazi tu kwamba haya maneno ambayo Diamond ameyasema basi Harmonize amewahi kuyasema, lakini sasa hivi watu wapo kimya. Lakini angekuwa ni Harmonize ameongea maneno ambayo aliyaongea Diamond Platnumz, ingekuwa jiji limeamka na kumshambulia Mzee Konde. Lakini sasa hivi ameongea Diamond Platnumz, watu mmekaa kimya. Hii ni kumaanisha sana Harmonize mnapenda kumpelekea lawama kila muda. Bwana, sasa wengine wanasema kwamba amefanya hivi ili iwe kiki, lakini Harmonize kashamstukizia. Harmonize sasa hivi kashakuwa mtu mzima, hana mambo ya kiki. Mwanzo sasa hivi hajapost kuhusu jambo lote la Zuchu wala la Diamond Platnumz, anaendelea tu kuunda albamu yake ambayo inajulikana kama vile 31st Day album. Bwana Harmonize naye na hizi album hachoki. Sasa hivi atakuwa inaenda album kama ya 6 hivi, sababu kuna Boss, sijui kuna Afro East, kuna High School, kuna album kama 5 hivi, lakini sasa hii itakuwa Made for Us, alafu kuna ile nyingine ya Samia sijui line na album nyingi. Sasa itakuwa inaelekea kama album ya 6 hivi. Ndio maana sasa hivi anakuambia yupo busy tu kutunga nyimbo zake, hana haja na sherehe za watu wala harusi za watu. Kama ni harusi na sherehe nyinyi fanyeni, lakini mimi niko busy nazidi kutunga mziki wangu. Kupitia Instagram story yake pale aliweza kuachia kionjo cha album yake ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Bwana huyu msanii anazidi kuwasha moto kila siku na kila kukicha.